Yes, wengi wameulizia mbona siku attend hii match, hii boxing match ya Mbavu Destroyer na Majembe. Na nataka nikuwajibu kwa nini. Nataka niwajibu na niwaambie ukweli. Mimi ni mtu niliwaambia wakati nilichukua Mbavu Destroyer niweze kumtrain, nilimtafutia coach ambaye ni trainer, ambaye ni boxer mkubwa sana, ambaye ni trainer, na pia someone ambaye tulipatana pale Afifits Happiness pale Lavington, jamaa ambaye ana train pale Dubai, akasema ata volunteer pia aweze kumsaidia ili aweze kuwin hii match ya boxing ambayo imekuwa leo. Wakati nilijivolunteer nikalipa, nilipoteza pesa yangu wa kulipia hiyo training yake. Kisha Obina wakamuita kwenye interview, wakascript kwamba aongee, nimemuitisha 200,000, ati akishinda alipe coach 200,000. Jamaa akaseek sympathy mpaka niliweza kumrekodi, nitawekea hiyo video. Niliweza kumpigia nikarekodi hivi ajiongee mwenyewe, na akasema ni kweli si yeye na mimi sikumuomba. But mbona Obina alifanya hivyo? Kwa sababu aliona maybe namtoa kwa kipindi yake. Mimi sikukuwa kwa kipindi. Wakati niliona Majembe ni boxer na Mbavu Destroyer hajawahi train, I took it upon myself ni mtrain, kwa sababu yeye alikuwa anajua kupigana ile ya street. So the entire script ya Obina ya kuita kwamba nimeitisha 200,000 kwenye interview ndio nipigwe niharibiwe jina was to keep me out of his script. Script ya Obina ilikuwa hivi: wapigane leo vile wamepigana, it was all scripted, na nilipost kwa wall yangu one hour before the match. Ndio nilipost nisema by 11:30 PM kuna mtu ataanza kusema kumeibiwa. What I meant, hiyo kuanguka, hiyo kucheza kwamba amegongwa, script atarudi kwamba, na simuliona alisema amegongwa kwa makaa na akaanguka, wakambeba kwenda kwa ambulance. Na nilisema acha mimi niende rescue ya watoi, pia niko standby na ambulance just in case, kwa sababu alikuwa amechora ati atolewe na ambulance. Kisha sasa Mbavu ataamka akisema hakushindwa, alimgonga wapi? Kwa sehemu zake za makaa. Si mnajua makaa venye DJ Afro aliweka. Kisha sasa watakuwa na rematch. Rematch, Mbavu Destroyer atashinda already. Sasa watasema wameenda 1 1 1. Sasa kutapangwa ile ya final. Ati sasa ndio waende final. Na hii game yote inachezwa hivyo, ni vipindi, ni script. Nyi wa Kenya ni wajinga, mnaendelea kunyang'anywa pesa instead of supporting real boxing, tuna support content creation. Mliona ndugu nilimpatia offer ya kwenda kutrain kama boxer, but akachukuliwa na content creators, wakaanza kusema Mosiria alikuwa na muwest, na mimi nilimpatia real trainers, na mimi nakwanga mtu wa straightforward, nilikuwa namsaidia kutoka kiroho safi.
Inaitagwa dondi fiche. Aya aya, kaba mono wa kibeti miss, hapana, piga upepo, pigwa moja mbili, maskini anakasirika, anakasirika, lakini anaambiwa hakuna kukasirika. Anampiga mingi za kukasirika, anapigwa moja ya uso, masikini Mbavu anamwambia wacha kunishika baba, wacha kunishika, na sheria za boxing zinatumiwa hapa. Oka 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 oka, rusha moja, lakini haijampata vizuri, na akapigwa moja ya uso. Miss, pata, chukua moja. Oi, maskini Majembe, Majembe anampiga Majembe, Mbavu anafufuka, Mbavu yani anarudi, Mbavu anamwambia nimekasirika sana. Hakuna harusi, hamuna cha harusi, wachilia. Kumbuka sheria zinatumiwa ni sheria za World Boxing, na kwa hivyo hapa Majembe anainuliwa moja, Mbavu Destroyer anamshika, lakini inakuwa ndivyo hivyo, pigano ni deadly zaidi. Majembe Majembe anamkuta Kimanman, Mbavu wekelewa moja, Majembe ondokea, Mbavu akapiga upepo Majembe. Mbavu anamshika, Mbavu anamshika, Mbavu anasema ako karibu kukasirika, nimebakisha kidogo sana nikasirike, nitoe ngumi moja deadly. Hapana jificha, lakini kumbuka vita ni jemano. Wanaendelea kupigana mtazamaji, lakini raundi ya tatu inaisha, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Nakumbuka kama venye tunafahamishwa, kama hauna shughuli kwa uwanja unakaa kando. Kama hauna shughuli kwa uwanja unakaa kando. Kumbuka hiyo ni raundi ya tatu, ndugu brother, wapenzi watazamaji, imeisha na sasa tunakuja kuingia kwenye mkondo wa nne. Pigano linaendelea vizuri zaidi. Warembo masinyorita ndio hawa wanatuambia kwamba tunaingia kwenye raundi ya nne. Kumbuka unaweza ukashinda hizi pigano kama unaweza kumpiga mwenzako knockout. Vile vile kama unaweza kumpiga mwenzako aseme hataki tena, hiyo ni design nyingine ya ushindi. Kumbuka tuko na Baby Top kwa uwanja, anahakikisha kabisa referee anaendelea kufuata sheria za boxing. Na naona kabisa watu wako chonjo kabisa, na ni vizuri kushangilia mtu wako ili achangamuke. Watu wa Majembe mko wapi? Majembe! Watu wa Mbavu, Mbavu mko wapi? Twende sasa. Haya, ndio hiyo dondi moja kwa moja, anachangamuka Mbavu, anachangamuka Mbavu, Mbavu ala, Mbavu anasukumiwa moja mbili tatu, Mbavu anatumia kichwa, anakosa, anapigwa moja deadly. Ala, la, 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 la. Pigano linakuwa deadly zaidi. Mbavu anaharibu sura, Majembe anakuja dondi, pigano zinaharibika zaidi. Ndugu brother wapenzi, anapigwa moja ya kahasho, anapigwa ingine ya macho, anatumia kichwa. Refari anamwambia hapana, this is not bulls fighting, hakuna kutumia kichwa hapa, hii sio pigano ya ng'ombe. Anakuja tena Majembe, Majembe anatupa kulia. Oh! Amepigwa wapi? Ndugu brother wapenzi watazamaji, amegongwa wapi? Hiyo ni kuvunja sheria, hiyo ni mbaya. Kumbuka hiyo hairuhusiwi. Amegongwa, amegongwa maka, amegongwa maka. Wololo yaye, ngojeni kidogo, tulia, tulia, tulia. Haufai kumgonga mwenzako. Hiyo dondi inaitwa family attack, ni makosa. Mbavu Destroyer, ni makosa sana. Watoto wanatorokea kwa tumbo.
Makosa ni makosa sana, haufai kugonga mtu. Factory ya watoto ni vibaya sana. Madaktari wanaitwa. Mbavu anaulizwa utaendelea? Mbavu anaulizwa utaendelea? Madaktari wako hapa, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Mbavu anaulizwa anasema hata ai walala yaye. Ladies and gentlemen, kutoka kwa kona ya Mbavu Destroyer, ripoti ambazo zinafika kwa meza ya DJ Afro Amigos ni kwamba na kuwa eti Mbavu Destroyer, Mbavu Destroyer. Sikizeni, hebu tulieni ndugu brother, wapenzi watazamaji. Alipenda sana kumtoa Majembe Mbavu. Alikuwa ameapa atamtoa Majembe Mbavu.
Alafu
Alikuwa amesema mbali na kumtoa Mbavu atamfanyia kitu ingine. Lakini ndugu brother, mpenzi mtazamaji, ndiye huyu analala chini, hajui afanye nini wala atende nini. Anasimama imara kabisa Majembe akisema amuka tena, ujue ni kwa nini, ujue ni kwa nini naitwa Majembe. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, ndugu brother, wapenzi watazamaji, watu wake Mbavu Destroyer wanaulizwa ni aje, wanasema tunaita ambulance. Wololo yaye, wale wa Majembe, wale wa Majembe, wale wa Mbavu Destroyer, nataka niwafahamishe Mbavu Destroyer anawekwa kwa ricket akipelekwa kwa hospitali. Na kwa hivyo kumbuka, hii inafaa kutangazwa na referee, lakini kama wewe ni shabiki wa Majembe, anza kuimba wimbo Majembe. Kama wewe ni shabiki wa Majembe, kama wewe ni shabiki wa Majembe, na kufahamisha hii haikuwa pigano la kawaida, hii ilikuwa vita. Nakumbuka vita ni vita. Anaongezwa hewa maskini. Inasemekana asimamishwe, mwanzo kusimama ni noma. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, miguu imekosa nguvu. Mbavu Destroyer anaulizwa utaendelea ama hautaendelea? Kumbuka yale ninataka kukuambia yanaweza semwa tu na referee. Kwa hivyo tunaomba mtulie, tunaomba mtulie, tunaomba mtulie, tunaomba mtulie. Tafadhali tunaomba mtulie, tunaomba mtulie, tunaomba mtulie. Mwanzo ninagoja nisikie venye upande wa Mbavu Destroyer utasema. Hatuwezi tukatangaza kabla haijasemwa. Lakini ndugu brother, wapenzi watazamaji, leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, Mbavu Destroyer anaulizwa utaendelea? Kumbuka bado hajasema. Na kumbuka kuna Unaweza kuwa mshindi iwapo mwenzako atakubali kushindwa. Na kufahamisha na kutangazia live and direct kwa maana kwetu inaendelea hapa, na tunagojea kusikia kutoka upande wa Mbavu Destroyer. Kumbuka kwa uwanja ni kitu moja, kuongea ni kitu ingine, na kwa hivyo naomba mtulie, lakini msitulie tu, msitulie tu, msitulie tu, msitulie tu. Nataka sisi wote tuanze kumshangilia ili tuone kama atarudi kwa uwanja. Wale mashabiki wa Mbavu, muko wapi? Watu wa Mbavu muko? Aendelee asiendelee? Mbavu aendelee asiendelee? Mbavu aendelee asiendelee? Mbavu aendelee asiendelee? Aya, nataka mwenzangu atuambie kitu, na kwa hivyo tutulie.
All right. Naomba tafadhali mcheze hiyo playback. Cheza hiyo playback tena tuone vizuri.
Kamera ndio msema kweli, tuone kama ni kweli aligongwa sehemu nyeti.
VAR.
Hebu rudia tena, hebu warudie tena. Anakuja Majembe, anamuweka dondi na itagwa mbavu tu mbavu. Hii ni mbavu ama ni makaa? Ni nyinyi nauliza. Hiyo dondi mumeona, amegongwa mbavu ama amegongwa makaa? Ni makaa ama ni mbavu? Wangapi wanasema makaa? Wangapi wanasema amegongwa makaa? Wangapi wanasema amegongwa mbavu? Wangapi wanasema amegongwa mbavu? Hebu onesheni kwa ishara ya mikono, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu. Haya, wale wanasema amegongwa makaa, ni makaa ama ni mbavu? Ni makaa ama ni mbavu? Ai, mbavu, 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 mbavu. Aish, nyinyi watazamaji, hii ni makaa ama ni mbavu? Hebu tusikizane. Sikizeni. Tunataka DJ ucheze hii replay. Hiyo ni mbavu ama ni makaa? DJ cheza hii mara mingi zaidi mpaka mashabiki waamue. Nataka mashabiki muangalie. Nataka muangalie. Anakuja Majembe. Anakuja Majembe. Nataka muangalie. Nataka muangalie. Nataka muangalie. Anakuja. Chezeni hiyo clip tena. Lazima watu waone vizuri. Lazima watu waone vizuri ili tuweze kuamua. Haya. Shh. Angalieni. Angalieni. Ni makaa ama ni mbavu? Semeni mbavu. Ni mbavu. Ni mbavu. Ni mbavu. Ni makaa. Ni makaa. Ni makaa. Ni mbavu. Ni mbavu. Mbavu amegongwa mbavu. Mbavu amegongwa mbavu. Mbavu amegongwa mbavu. Mbavu amegongwa mbavu. Ai, unajua nyinyi ndio watu ambao mko wengi. Nataka tuamue tukiwa sisi wote. Angalia. Angalieni. Angalieni tena.
All right.
Hebu tusikize kutoka kwa official mwanzo, official sponsor. Tungependa pia wewe uweze kuangalia na sisi.
Haya.
Haya, sawa. Back to you, Obina.
Kidogo, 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 kidogo. Sasa, I'm being informed by the judges that there are some rules that apply. Kuna kitu nimeambiwa, Ted, utaisema?
All right, we shall listen to the commissioner and then we shall listen to the referee.
Hello, hello, hello. Ladies and gentlemen, because Majembe Mbavu Destroyer cannot continue with the fight, we are now going back to the scorecards.
Glory, glory, Mbavu Destroyer.
Judge number 1, 30, red corner, blue corner, 27. Judge number 2, red corner, 30, blue corner, 27. Judge number 3, red corner, 30, blue corner, 27. The winner by TKO is red corner, Potiphar Odipo, aka Majembe.
Majembe. Ndugu brother wapenzi watazamaji, ndugu brother wapenzi watazamaji, mshindi wa hili pigano by TKO sio mwingine wala ni Majembe. Na hakuna lingine, ndugu brother wapenzi watazamaji, kama venye niliwaahidi nitakuja kuwaletea hili pigano live, na tumeweza kuwalete, na mshindi sio mwingine wala ni
Double trouble.